Vyombo vya habari nchini Tanzania vimeaswa kuepuka kuonyesha upendeleo wa utoaji wa taarifa wa chama au kikundi kimoja na badala yake kuweka usawa wa utoaji wa taarifa kwa vyama au vikundi vyote. Hayo yamesemwa na msemaji mkuu wa serikali Tobias Makoba wakati akizungumza na waandishi wa habari hii leo, na kusisitiza zaidi vyombo vya habari pia kuepuka kutoa taarifa ambazo zinachochea taharuki katika jamii. Mimi naitwa Rami Ramsey, hii ni Ngasa TV.
Naomba niwakumbushe kwa kifupi baadhi ya maeneo ambayo serikali ingetamani kuona tasnia hii wakati maboresho yanafanyika, vitu gani vya msingi vya kuzingatia. Cha kwanza, ndugu zangu wanahabari, tukumbushane kwamba vyombo vya habari vinapaswa kutoa taarifa sahihi, kamili na kwa wakati kuhusu matokeo muhimu kama uchaguzi, ikiwa ni pamoja na ratiba, kanuni na kanuni za uchaguzi kama ambavyo zingine nimeomba hapa mtusaidie kufikisha kwenye umma wa Tanzania. Jambo la pili ambalo ningependa kuwakumbusha ni kwamba vyombo vya habari vinapaswa kuepuka kuonyesha upendeleo wa kundi ama chama chochote ama mlengo wowote ule. Lakini pia niwakumbushe, vyombo vya habari vinapaswa kuepuka kuchochea aina yoyote ya vurugu au mivutano kwa kutoa taarifa zinazoweza kuleta mgawanyiko katika taifa letu au chuki miongoni mwa wananchi ama makundi mbalimbali ya jamii. Lakini pia naomba niwakumbushe ndugu zangu, vyombo hivi vyetu vya habari vina wajibu wa kuhakikisha usalama wa waandishi ambao ndio sisi wadau wakuu wakati wa kutoa taarifa kuhusu uchaguzi na matukio mengine makubwa. Sisi kama serikali tutatimiza wajibu wetu na tunatarajia vyombo vya habari na wamiliki watazingatia hilo pia kwenye vipindi ambavyo tunaenda kuvifanyia kazi. Mwisho niwakumbushe ndugu zangu, tuna wajibu pia wa kuelimisha umma, na nimetoka kuwaomba hapa kwamba sisi tuwe sehemu ya kutoa elimu ya uraia kwa Watanzania, wajue haki yao, wajue wajibu wao, ili wanapoenda kuchagua viongozi au kushiriki kwenye shughuli zingine za msingi za maendeleo, wajue wanatakiwa kufanya nini. Wanachokisoma, wanachokisikia, wanachokitizama kwenye runinga ni kile ambacho sisi tunawaaminisha kuwa ni kitu sahihi. Kwa hiyo ombi letu ni kuwaomba wanahabari kuhakikisha tunatimiza jukumu hilo katika utaratibu wa sheria na kanuni ambazo zimewekwa. Jambo lingine ndugu zangu wanahabari, ambalo nilitaka tusaidiane tulizungumze leo ni kuhusiana na kilele cha shughuli za Mwenge wa Uhuru na kumbukizi ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wote tutakumbuka mwaka 1999 tarehe 14 mwezi wa 10 tulimpoteza Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hata hivyo, kwa miaka ya hivi karibuni tarehe hiyo imekuwa pia ikitumika kama kilele cha kukimbiza Mwenge wa Uhuru hapa nyumbani Tanzania. Kwa mwaka huu Mwenge ulianza safari yake mwezi Aprili 2024 na umezunguka mpaka sasa utakapoenda kufikia kilele siku ya Jumatatu tarehe 14 mkoani Mwanza. Ni miaka 25 toka tumpoteze Baba wa Taifa, na Waingereza wanaita Silver Jubilee, miaka 25 tukisherehekea maisha yake na kuendelea kuenzi misingi ya uongozi aliyotuachia ambayo imejikita kwenye uzalendo na maendeleo ya wananchi. Ndugu zangu, ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu unasimama kwenye hifadhi ya mazingira na uchaguzi wa serikali za mitaa chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Ndugu zangu, Mwenge huu wa Uhuru tayari umefanya kazi. Kama nilivyosema, ulianza mwezi wa 4, umepita kwenye miradi 1501 mpaka sasa unavyoenda kumalizia mkoani Mwanza, miradi ambayo kwa ujumla ina thamani inayokadiriwa isiyopungua trilioni 10.8 nchi nzima, katika halmashauri 180, Kati ya 195 za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tunavyozungumza, tayari shughuli mbalimbali zinaendelea mkoani Mwanza, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya shughuli hizo za Mwenge pamoja na kumwenzi Baba wa Taifa. Kati ya shughuli ambazo zinaendelea, mojawapo ni wiki ya vijana ambayo wameanza na kongamano. Tunafahamu vijana ni nguzo muhimu ya maendeleo na ustawi wa nchi yetu, na kama sensa ya mwaka 2022 ilivyotuambia, vijana ndio asilimia kubwa ya idadi ya watu katika nchi yetu. Hivyo serikali inawaangalia kwa jicho kubwa na kuhakikisha kwamba matakwa yao kama vijana wa nchi hii na mahitaji yao yanazingatiwa, na ndio maana ikaonekana kwenye kila shughuli zinazofanyika basi kunakuwa na wiki ya vijana ambayo wanakutana na kujadili masuala yanayohusu vijana wa Tanzania. Leo tunavyozungumza, Mwanza vijana kutoka nchi nzima wamekutana, na kesho wanaendelea na kongamano ambalo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye atafungua rasmi kongamano la vijana kujadili mustakabali wa maendeleo yao hapa nchini na maisha yao ya baadaye kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Aidha, kama nilivyoeleza, kufika tarehe 14 siku ya Jumatatu, ambayo siku pia tunamkumbuka Baba wa Taifa, Mwenge utazimwa rasmi pale Mwanza, na mgeni rasmi katika siku hiyo anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na viongozi wengine mbalimbali kutoka serikalini na maeneo mengine nchini. Baada ya zoezi hilo kwa mwaka huu, tunafahamu mwaka huu tulitimiza miaka 60 ya Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia vivyo hivyo mwaka huu 2024 jeshi letu pendwa, Jeshi la Wananchi wa Tanzania na taasisi nyingine nyingi zimetimiza miaka 60 tangu kuanzishwa. Sasa kama mtaona nembo yetu ya nchi pale juu, kama nadhani iko hapa chini kama mtaiona, uhuru ndio tochi ya uhuru ndio iko pale juu. Imempendeza Mheshimiwa Rais kwamba jeshi letu pamoja na wadau wengine waubebe mwenge kwenda kuurudisha pale historia ya mwenge ilipoanzia kwenye mlima Kilimanjaro. Mtakumbuka maneno ya Baba wa Taifa akisema tunataka kuwasha mwenge na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike hata nje ya mipaka yetu, ulete tumaini pale ambapo hakuna matumaini, upendo mahali palipo na chuki, na heshima palipojaa dharau. Mwisho wa kumnukuu Baba wa Taifa. Ni imani yetu mwenge huu unapokwenda kupanda tena kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro utatuletea upendo, amani na umoja na mshikamano wa nchi yetu kama Watanzania. Baada ya kumaliza kupandisha mwenge wa uhuru, basi ratiba itatangazwa na utashushwa, na maadhimisho ya mwaka huu ya kilele cha mbio za mwenge yatakuwa yameishia hapo. Ndugu zangu, tukiacha hayo ambayo nimeeleza, ndugu wanahabari, niwaombe mambo mawili ya mwisho ambayo kwa niaba ya serikali mtusaidie kuyafikisha kwa wananchi. La kwanza linahusu uchumi, haya yote yanahusu uchumi wa nchi yetu. La kwanza linahusu ununuzi wa dhahabu kupitia Benki Kuu ya Tanzania. Mtakuwa mmesikia hivi karibuni kwamba serikali kupitia Benki Kuu imeamua kuwa inanunua dhahabu kwa ajili ya kuweka reserve katika mbinu au katika namna ya kuweza kusaidia uchumi wa nchi yetu. Serikali ya awamu ya sita imeendelea kujenga mazingira mazuri ya uwekezaji na biashara mbalimbali ikiwemo kwenye madini ya dhahabu kwa kutumia ununuzi kupitia Benki Kuu katika masoko haya ya ndani ambayo yapo nchini. Katika mwaka wa fedha 23/24 kwa mara ya kwanza Benki Kuu ya Tanzania ilianza ununuzi wa dhahabu ambapo ilipata jumla ya kilo 418 kwa taarifa zilizopo na kuisafisha katika viwanda vya ndani na hatimaye kuiweka kwenye akaunti ya dhahabu fedha, monetary gold kwa maneno ya Kiingereza na ya kiuchumi na wataalamu. Monetary gold hii ipo katika Benki Kuu ya Uingereza kwenye jiji la London, ambao sehemu kubwa ya biashara ya dhahabu inafanyika.
Lengo la Benki Kuu kununua dhahabu kwa niaba ya serikali ni kuongeza akiba ya dhamana za serikali katika mfumo wa dhahabu fedha, kama nilivyosema monetary gold, ambazo zitatumika kama mbadala wa akiba ya fedha za kigeni kwa ajili ya kuimarisha uchumi na matumizi mbalimbali ya siku zijazo ili kuboresha hali ya uchumi hapa nchini.